Kwa hiyo siri kubwa ya kupata kile unachotaka ni kubakia kwenye hiyo frequency ya kile ambacho wewe unakitamani. Watu wengi huangalia matokeo ya sasa na kuruhusu matokeo hayo yaamue frequency wanayoishi nayo, na ndio sababu mara nyingi huendelea kupata matokeo yale yale. Watu wengi wana picha akilini mwao kwamba tayari wameshafikia lengo lao, tayari wameshafanikiwa, lakini unakuta mtu mwingine anakuja na kusema hauna matokeo hayo, hauwezi ukapata. Kwa akili yangu tayari mimi nimeshafanya maendeleo, lakini wengine hawaangalii akili yangu, wao wanaangalia matokeo yangu ya sasa. Alafu polepole ninaanza kuwasikiliza watu wengine na kuanza kufikiria ni kama kweli wana haki ya kusema hivyo, kwa sababu nikijiangalia matokeo yangu ya sasa ninajiona sina chochote. Unajua kwa nini mara nyingi tunapata matokeo mabaya? Ni kwa sababu hatuoni kile tunachotamani kiakili na kihisia. Lazima ujione tayari una kile unachokitamani. Lazima ushikilie picha hiyo akilini mwako. Lazima ujue kwa uhakika kwamba kitakuja, na hiyo imani itaanza kuvuta kile kinachohitajika ili kile ambacho wewe unakitaka kiweze kuwepo. Kumbuka, kila kitu tayari kipo katika ulimwengu kwa namna fulani. Kile unachotaka, iwe ni nguvu, iwe ni mali au matokeo yoyote yale, tayari yapo. Ikiwa kile unachotaka hakionekani au hakipo katika maisha yako ya sasa, basi kitu hiko kipo mahali pengine au kiko katika hali nyingine ya nishati. Hii ina maana kwamba jambo hilo lina uwezekano wa kuletwa kwako ikiwa tu utaingia kwenye frequency sawa inayofanana.